Hatimaye zoezi la kampeni za uchaguzi wa serikali za mitaa ambayo inatarajiwa kufanyika hapo kesho Novemba 27 mwaka wa 2024 zinatarajiwa kutamatishwa hii leo katika maeneo mbalimbali ya nchi hapa nchini Tanzania. Hata hivyo, vyama takriban 19 vinatarajiwa kujitokeza na kuwashawishi wapiga kura wao katika dakika za lala salama kujitokeza na kuwapigia kura viongozi wanaowataka katika uchaguzi wa hapo kesho. Aidha, zoezi hili ambalo linaonekana kama ni turufu ya mwisho kwa vyama vyote linafanyika katika maeneo mbalimbali ya nchi yakiwamo hapa makao makuu ya nchi Dodoma.
Lakini je, unafahamu ni Watanzania wangapi wenye sifa ya kupiga kura? Kulingana na serikali, hadi Oktoba 20 mwaka 2024, takribani Watanzania milioni 26,769,995 sawa na asilimia 81 ndio waliokuwa wamejiandikisha kwenye daftari la mpiga kura tayari kushiriki uchaguzi wa serikali za mitaa hapo kesho Novemba 27.
Na kwa sababu hapa ni makao makuu ya nchi, tutahakikisha haupitwi na utafahamu kila hatua zinazofanyika katika mchakato wa kupiga kura. Kwanza, tutakujulisha vituo vya kupigia kura vimefunguliwa muda gani, lakini je, usalama katika vituo hivyo ukoje kwa maeneo mbalimbali, lakini pia mchakato mzima wa zoezi hili.
Uwepo wetu utakupa urahisi wa kukufahamisha vituo vitafungwa muda gani na je, matokeo yatatolewa muda gani? Matumaini ya wengi yakiwemo mashirika na taasisi mbalimbali za kidini na mamlaka husika ni kuhakikisha uchaguzi huu unakuwa wa haki na huru.